Kidogo, lakini nikiona huona labuda na huko nako mambo yanatubadilikia. Mwenda pole hajikwai, na inshallah Mwenyezi Mungu hatatujalia kujikwaa, tutakwenda. Na hizi ndizo sunna za mitume wetu, rehema za Mwenyezi Mungu ziwafikie. Kila waliloliasis lilikwenda kwa misingi ya mikono na mashauri. Na katika maisha yetu jumla ya mambo tufundishwa kuona utaratibu huo. Katika baadhi ya mitaa ya mashauri ya dini, takhallaqu bi akhlaqi rahman, jipambeni kwa tabia za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ana tabia zake hatuziwezi, lakini ukisikia yeye ni karimu, na wewe una nafasi yako, pamoja na kwamba ukarimu wako si kama wake. Ukisikia yeye ni rahim, rehma yake ni kundufu sana, si kama yako. Lakini irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Jaribu yeye mwenyewe na uwezo wake na nguvu zake. Tuambiwa katika habari za kweli, anapolitaka jambo kuwa huliambia nini? Kun, kun fayakun. Akisema kuwa lawa. Lakini kisha twenda tupata habari, alijenga mbingu siku sita. Alijenga mbingu siku sita. Na baadhi ya vitu vilivyotolewa idadi yake ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na nguvu zote, lakini ameviumba taratibu. Ni yeye mwenye dunia na mwenye ardhi. Lakini huko mti wa leo kupandwa leo ukaliwa leo, hakuna, na nguvu za Mungu ziko. Kwa hivi ikiwa Mwenyezi Mungu aliumba mbingu siku sita, ni kwamba twalazimika katika baadhi ya mambo kwenda kwa utaratibu ufaa. Al-ajlatu minash shaitan. Hatusemi kwamba tusiyakimbize mambo, lakini tuwe tunayakimbiza kwa utaratibu wa kuelewa. Ni katika sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa mambo mengine hata ya kheri hata makubwa, Mwenyezi Mungu ameumba mbingu siku sita, lishike hili. Ukitaka kuzifua nguo zote leo utavundika mbavu na hazijaanikwa nyingine zishachafuka. Ni kweli si kweli? Ikiwa leo ndio siku utatamani pilau, biriani, mahamri, bajia, kaimati, ungie leo jikoni ufanye vitu vyote hivyo, vile vitu vitaishia kulala, kuvila huwezi. Mwili umechoka. Vitu vingi mwezi wa Ramadhani vile tunavyovipika sivyo tuviwezavyo kuvila. Mama yale maziwa hujana, hayo ni kieni baada dako. Lakini wewe ulisema ukifungua mwadhini tu wataka kunywa mala glasi mbili. Ndivyo sivyo? Kwa hivi tunakwenda kwa utaratibu unaofaa, na inshallah Mwenyezi Mungu atatufikisha katika safari yetu ya kheri. Mazungumzo yetu ya leo ni yale yale ya ugonjwa ambao umepata. Kuna baadhi ya vidonda mwilini vyaitwa vidonda sugu, maanake haviponi. Nikah. Nikah imekuwa usumbufu mkubwa, ambapo iliwekwa na Mwenyezi Mungu kuondoa usumbufu. Nikaha iliwekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuondoa dhakt, kuondoa upweke, kuondoa ile majonzi, kuondoa mambo chungu nzima. Lakini kwa sababu neno hili lafanywa bila ya ilmu ya kutosha iliyopangwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, Imeingiwa na madoa mengi. Nikaha zenda kimila, mila hiyeki nikaha. Nikaha zenda kimtaa, mtaa huweki nikaha. Basi imepatikana na vijeraha vingi. Kusema kweli, haikutakiwa kwa hivyo. Nikah, neno nikah, kuoana, na sipendi neno hili kuoana, lakini mara nyingine nimeambukizwa kule ntokako, lugha ni impatapata matata matata kule. Hakuna kuoana, lugha iliyoko ndiyo kazi yake nikah. Ni mmoja ameoa, mmoja amefanyaje? Ameolewa, ili lijulikane la muoa ni lipi na lijulikane la muolewa ni lipi. Tulipokwenda katika chakuza chakuza kutafuta hapa na pale, tumekuja kupigania haki zetu. Waume wataka haki zao kwa wake zao, na wake wataka haki zao kwa waume zao. Tumekuwa zatafutwa mitaani, zatafutwa katika mila, zatafutwa katika desturi za waliopita. Hizi hazipatikani huko. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bwana mwenye tabia bora, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Muhammad, uko katika tabia kubwa sana, ukarimu wako, ushujaa wako, ustahamilivu wako, mambo yote yamehesabiwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuwa juu sana. Lakini ilipokuja kukutanisha watu kusikizana, Mwenyezi Mungu amwambia, sikiza Muhammad, lau anfaqta ma fil ardi jami'an, lau ungespendi kila peni la dunia hii, ma alafta baina qulubi, huwezi kuwashikanisha watu, huwezi kuwashikanisha watu, huwezi kuwasikizanisha watu, huwezi kuwakinaisha watu. Walakin Allaha alafa baina. Tabia za kuwashikanisha watu Mungu aliweka za mume ni hizi, akaweka za mke ni hizi, wakashikanishwa kwa tabia hizo zikiweko. Asema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya mata'un, dunia ni anasa nyingi, vyombo vingi, ni raha nyingi, ni dhahabu nyingi, ni fedha nyingi, lakini wa khairu mata'i dunya almar'atu salihah, chombo bora duniani, chombo bora. Wacha dhahabu, wacha fedha, wacha ni hii dhahabu nikiipata mimi nataka iwe shingoni mwa nani? Mwambuzi. Nikiipata ile dhahabu mimi ni haramu kuvaa, nataka iende wapi? Iende kwa mke wangu. Tuelewana vizuri. Pete nzuri iende kwa mke wangu, makao mazuri iende kwa mke wangu. Zuyina linnasi hubu shahawati minan nisai walbanina wa Mwenyezi Mungu amevihesabu karibu vitu vinane mbele, na vyote vitu hivi ni zawadi za wanawake. Manake ikiwa mume amesukumwa na kupendekezeshwa atake mke, walbanina, na watoto wawe wa kike wawe wa kiume. Sasa mume akitaka watoto atawapata kwa njia gani? Kuna njia gani nyingine ambayo ngaa ya ndotoni, si pengine kuna njia inatokeza angalau ya ndotoni ni gani? Lazima upitie mwanamke. Kwa hivyo akikuja mwanamke ni chombo kidogo, si chombo cha kufikiriwa vile wanavyofikiri watu, ni chombo cha anasa ndogo, cha anasa hivi, cha anasa hivi. Ni uhai, ni utaratibu, ni rehma, ni mambo mengi.
Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi zilizopokewa vyema, akishtukia akiona kikundi cha wanawake, alikuwa na maneno yake haya akisema: hamilatun walidatun murdhiatun rahimatun. Hawa ni wanawake ambao ndio wabebaji mimba. Juzi ilikuwa na television moja, tunkazana nani bora nani nani kaza wafanyazo wanawake sisi na wanawake kitu kimoja, sisi na mwanamke kama mwanamume. Wapi? Hakuna habari hiyo. Mwanamke kama mwanamume saa ngapi? Wewe ulipata kuona hata shekhe kwenda kuna ambulance mpita yuenda jifungua? Wacha kujifungua mwana, kujifungua mende yuko eh? Juzi haijafika siku 7, vyombo vya habari vimetuletea katika hizi siku ziitwazo ni msimu wao. Hizi siku hizi nafikiri kama leo labda siku ya 5 haifiki ya 7, amejifungua msichana tena kikonda chembamba hivi, kimepigwa picha kimeletwa, anjifungua watoto wane kwa less than 1 hour. Wana wane. Ni Nabii Muhammad akishtuka akiona wanawake, hamilatun walidatun, hawa ndio wanawake wabebaji mimba, hawa ndio wanawake wazazi wa watu. Kila mtu duniani ni mtoto mwanamke. Hutokezea tokezea vijidumedume vya kukanusha, yule si wangu, yule hatufanani, yule rangi yake, yule hivi, eh? Lakini mamake atakanusha vipi? Mama akanushaje? Si kama tufahamiana tena pamoja. Mama atakanusha vipi mtoto wake? Limeleta matatizo ya single parents katika dunia ni wanawake wachache sana, waume ndio wanaobakia na watoto. Hamilatu, hawachukui mimba hii baada lishai akazaa baada salati subhi, kurhan ala dhiki juu ya dhiki, juu kubadilika mwili, akabadilika tabia, akabadilisha vyakula. Mtu aliyekuwa akipenda hiki sasa hapendi tena hiki, ataka hiki. Aliyekuwa akinua hiki sasa yuanua hiki, aliyekuwa akitamani hiki sasa yuanua hiki, muda mrefu, kisha aje kujifungua. Mambo waume kama wana kazi kubwa ya kufanya, mkiwaleba nyinyi, zetu huku ni la haula la haula la haula la haula, wallahi la haula la haula la haula. Mimba nchukuliwa na mwingine, la haula wapiga wewe, kwa sababu ni kazi huiwezi. Kisha murdhiatun, bakarudi umma wote huu wakalishwa. Mtu aanzaye kulisha duniani ni mtoto wa kike, wakawalisha. Habari nazozipata, habari ambazo vitabu vimepanua sasa hivi, yalikuwa ni mambo yamekanyagiwa kanyagiwa. Mwanamke hatumii titi lake kumnyonyesha mtoto kwa kujua anshiba hakushiba. Titi hili la jua, mtoto usikia amewekwa katika titi, papa katolewa ghafla, na homa huyu. Nini sasa mvituko gani ana homa kwa nini? Ni usingizi, akamwambia huyu ana homa, ninamsikia hapa. Ni kweli au mimi sina hilo dude? Lakini nasema kweli au eh? Ukasikia temperature imepimwa kutoka hapa Yuwala vizuri, habari za toka hapa, hali vizuri, habari za toka hapa. Akachukuliwa amekataa la hapa, akazungushwa la hapa, akafanya la hapa. Mwanamume gani afanya mambo hayo? Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muombeeni Mungu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hamilatun walidatun murdhiatun rahimatun. Na masikitiko na kite, mwanangu alalaje, mwanangu anjifinikaje, mwanangu amfanyaje, mwanangu amfanyaje. Mimi ambaye ninafurahi sana kwamba anzaliwa mwana huyu naitwa babangu, mzee anzaliwa sasa, mzee anzaliwa, mashallah. Lakini lau alia waamka wewe kwanza, nilivyofanyalo, amka amka, ameamka huyu, huyu siende babako huyu. Mambo mimi siwezi bwana, amka hivyo, fanya fanya. Ni kweli si kweli? Naiambia ile idhaa batoke watu wafanye kama haya, kama waume kama wanawake. Hamkuwekwa madhaifu kwa sababu ya kufanywa wanyonge, kwa sababu ya kazi mulizonazo kwa takiwa hali hii. Sasa mtoto yuwanyonya awe ni nyonya mimi hapa na mijinyoa hapa, njaa haya, mtoma mashikio, mtoma kutonyonyesheka. Ha? Nasema kweli au shekha bwana jua kali kidogo. Kutanyonyesheka. Akitakashika angalau nini hino kumkazana mishipa kama kamba za jahazi. Lazima apewe mama soft. Kifua ndiyo mto kabisa, kifua ndiyo meza ya chakula, kifua ndiyo malazi ya mtoto, kifua. Hamilatun walidatun murdhiatun rahimatun. Mtume afunga hadithi hii kwa masikitiko. Lau si vituko wanawake wanavyofanyia waume zao, wengeingia peponi hivi kwa ibada ya kuzaa tu wengeingia. Lau si vituko, lau si tukivifuata mambo mengi ya hivyo vituko vinakwenda kwa utaratibu wa ukosefu wa ilmu zinazofaa katika mambo ya kuolewa. Sasa wewe umeolewa, wajibu wako, sunna zako, taratibu zako na kadhalika, kwa sababu haikuja tu ni kuolewa kumaliza desire za watu. Wa min ayatihi, katika kazi kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizozifanya, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, ni kuwaumbia nyinyi waume, kuwaumbia wake zenu, litaskunu, litaskunu, utulivu wote uko kwa mkewe mtu, kwa sababu ad-dunya mata'un wa khairu mata'i dunya almar'atu salihah. Dunia ni anasa nyingi, ni vyombo vingi, ni mashallah, lakini chombo bora katika vyombo vilivyowekwa duniani ni mwanamke bora, ni mwanamke wa kheri. Sasa hii kheri ni ipi? Hapa ndipo ambapo patakiwa kuzama, watu waende wakaangalie ni lipi lililo ndilo. Neno moja dogo, vita vilioko majumbani, kwa sababu amekuja bibi mmoja alikwenda harusini, akija nyumbani ana hasira, hasemi, lakini una nini? Mbona mmeudhiwa huko? Chakula kinchelewa huko, watu nkula wali mpaka tuna Ngoma hazikulia, ndio hualikana wenyewe, mkakusanyikana wenyewe, mkatungiana wenyewe mashairi ya kugowana wenyewe kwa wenyewe, hivyo. Nakwenda mimi wallahi ninajiona sina maana. Huna maana hapo, una watoto watatu. Kwa nini? Hayo maua aliyoshikiwa nayo mwenzangu mimi sijayaona. Huyu atafuta maua sababu vyake, tutajaribu kuwa hata kosa. Kaja naye nyumbani, wakaja naye nyumbani. Haya, mtoto amekuja nyumbani, kukatafutwa kila futari iliyokuwa hakuna siku hiyo, ikaumbwa. Na mama mwenyewe anukia uhuku, matobosha ya jua, tendeti ya jua, kuna nini tena, mkate wa kumimina sijui, kuna na mkate wa sinia, kuna na mkate wa chapati, kuna na mkate wa sufuria, kuna na mkate. Basi mashallah, sisi bora tu kitu ni kile kile, tutakipa majina kwa sababu tutataka kukila chote. Ukisema tu nipa maziwa, ukae dakika 5, nipa maziwa, maziwa yatakumaliza wewe. Lakini sasa nitakunywa maziwa, dakika 20 baadaye, oh, ile yogurt yangu hamjanipa. Dakika 15 baadaye, ice cream iko tayari. Dakika 15 baadaye, daktari alisema ikiwa wewe wafunga na hizi alsa ambazo nazisikia sikia, maziwa mala ni dawa sana. Vitu karibu vitano, maziwa, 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 maziwa. Ni kweli si kweli? Mimi nawaambia hali yangu, ukikanga mitakula nyama sura zote, ya supu, ya mchuzi, ya kukaanga, ya kababu, ya na samaki sijui wa kupaka, wa kukaangwa, hivi vitu tafuturu mtu mmoja. Kulu washrabu bwana, hamalizi mbele, wala tusrifu. Kuna kipande kidogo huko mbele, nani akitaja, nani akitaka? Bas kukaletwa karamu ya kufuturu. Kwa bahati mbaya nilivyoiona mimi, akaalikiwa na baadhi ya wageni wa jomba zake fulani, leo tumempata skuli na atakuja hivi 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 hivi, kaeko haya, bismillah, tutaka kufuturu. Wazee wakasoma soma dua, watakukibia chakula. Mtoto akamwambia ngoja ngoja, kwa jina la Bwana, kwa jina la Baba na la nani na la nani na Roho, mtaka kitu. Mambo gani unatuletea baba? Sisi skuli haturuhusiwi kugusa chakula mpaka tuseme maneno haya. Anguja futuru naye wewe. Kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila kizaliwacho tutataka khairi na dini, illa anna abawahu, ni wazazi ndio wanaomsaliti mtoto na maafa ya tamaduni balabala. Kwa hivi ndoa imeitwa amal, matarajio mazuri, mwanangu huyu atakuwa kadha, mwanangu huyu atakuwa kadha, mwanangu huyu inshallah nitamuoza fulani, tuunge uzao, mwana huyu inshallah atasoma mpaka kadha, mwana huyu nataka awe daktari. Yani amal wa mustakbal. Wewe siku zote katika ndoa na Mwenyezi Mungu akishakupa watoto huna majonzi tena.
Ndivyo au unasema tabia za ambazo hakuna? Tena vizuri, kwa watoto wa kike una mawazo kadha na watoto hawa una mawazo kadha. Yule mamake Maryam, falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha walaysa dhakaru kal ya Rabbi, mimi bwana sivyo nilivyotaka, nimemzaa mwanamke huyu, na ilivyo vyovyote kazi nilizokuwa nataka azifanye huyu za uimamu na uhivi na uhivi na uhivi, na Mungu wajua yeye anzaa nini, lakini nimemzaa mwanamke. Lakini pamoja kuwa nimemzaa ni mwanamke, inni samaituha Maryam, nimemwita neno Maryam kwa lugha yao ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Bado Maryam atakuwa mtumishi wa Mwenyezi Mungu kwa lolote litakalotuhusu. Tuendelea vizuri. Kwa hivi wasakinatun, ndoa ni utulivu wa papatiko lote lililokuweko, la kwenda kutafuta viteweo, la kwenda kutafuta mitele, la kwenda kutafuta nini. Kumewekwa mtu ameambiwa kazi yake, arrijalu qawwamuna ala nisai. Kuna mtu ataleta. Mtume Muhammad aulizwa na masahaba mbele ya watu, ya Rasulullah, twawajibika nini sisi kuwafanyia wake zetu? Awambia ni kumlisha, kumvisha na kukaa naye kwa kheri zote. Kuna mtu ametawazwa kheri zote aje nazo. Tena vizuri. Kwa hivi sakinatun wa rahatun, ndoa ni pumbazo. Mawadda wa rahma ni mapenzi na mafanikio. Ndoa jannatun wa junna, ni pepo na kinga ya maafa ya watu. Tariqun litahammul a'ba'i dunya, ndiyo njia ya peke yake ndoa inayokufundisha kuweza kubeba mizigo ya dunia. Watazawudi lidari al-akhirah, ni ndoa iliyopangwa kuweka kuwa ndiyo itakayokuwa zawadi ya ladha za akhira. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema maneno mengi katika mazungumzo yeye na masahaba, akataja ya waume aliyowataja. Siku tuzungumza na waume tutawaambia yao, lakini ya wanawake. Nabii Muhammad awauliza masahaba, mwamjua mwanamke wa peponi nyinyi? Mwanamke yuko hapa duniani yuishi, lakini tayari atangia peponi, na pepo ya kubashiriwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amechukua maagizo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Karimu, Rahim, Latifun, Alimun, Khabirun. Mwamjua mwanamke wa peponi? Nikiwauliza nyinyi mtaniambiaje? Mwanamke wa peponi ni nani? Afungaye siku zote, kila siku midomo inkauka kwa saumu. Mtaniambia hivyo? Tahajjudi halali, hata mumewe angura lala na watoto kwa sababu ya tahajjudi zake. Ndio mwanamke wa peponi haeki msahafu chini, akiwa jikoni anao, akiwa nje anao, akiwa wapi anao. Ndiye huyo. Mtume Muhammad hakututilia mwanamke wa peponi mtaa huo. Asema mwanamke wa peponi ni yule mke aliyeolewa, ikiwa amekosea yeye au amekosewa yeye na mumewe, yakawa yatakayokuwa, akamwambia mumewe, hatulali mpaka tumalize tofauti ya leo, tulale na mpya.
Shetani hukwambia lala na kilio. Maredio, TV zikafungwa kwa sababu huyu akalia kilia. Mwanamke wa peponi, mume wa peponi mwacheni, ana yake. Katika kadhia hii ana yake. Lakini mwanamke wa peponi ni yule ikiwa kuntokea kisa nyumbani. Sio leo twasikia tuna kesi ya bibi fulani na mumewe, ukija ukiwaweka, haya bismillah, bismillah, naam. Wapi? Ah, Sheikh, mimi hata sijui nianzie wapi, mangi sana. Wewe si mwanamke wa peponi. Hii kuyaweka yakarunduzika, yakawa sasa hayatatuki tena. Likitajwa lile njaraha ya lile, lile ni mzinga wa lile, lile ni ufito wa lile. Mwanamke wa peponi hatoi nafasi hiyo. Ni yule ambaye akikosea au amekosewa. Hadithi nafikiri muttafaqun alayhi, ikitokuwa hivyo ni sahihi sana. Ni yule amwambie mume wake, tumekosana, tumeteta, limetokea, limetokea, lakini mkono wangu huu tusilale mpaka tuizike tofauti hii, tulale salama. Watu walifuatafuata. Mtume aliingia mtu msikitini siku moja, Mtume kamtoka, atakaye kumuona mtu wa peponi amwangalie huyo. Watu wakamwangalia kwa macho yao kiasi hapo. Siku ya pili, atakaye kuangalia mtu wa peponi amwangalie huyu. Akaangalia angalia. Siku ya tatu, sahaba mmoja akaona huyu tumuone mtu kawaida, ana nini huyu? Akafanya fanya hila mpaka akaenda akataka ulazi, kulala nyumba ya yule bwana. Akafaulu pata haya, lala. Katika kulala yule bwana mgoja, bwana yule atawadhe, bwana yule anuke kuswali, bwana yule anuke kusoma. Amwona yuwafuliza tu, akoroma tu. Akamwambia, kweli mwana, sikiza nikwambie, mimi nimekuja kulala hapa, sikuwa na sababu ya kuja kulala hapa, lakini kumesemwa maneno mara tatu, ishara ya kwamba wewe ni mtu wa peponi. Ninakuja tafuta huo peponi wako hapa, mimi sikuuona. Naona wakoroma kama wengine, wanyoka kama wengine, una nini wewe? Oh. Akamwambia, katika mimi mambo nilionayo ambayo naona labda ni ndio extra ya tabia yangu, mimi silali na mtu. Unajua maana ya kulala na mtu? Umpita sokoni mkwanyurana na mtu umemweka, umpita barabarani mkwanyurana na mtu umweka, umpita msikitini umpigizana kelele na mtu umweka. Utalala wewe? Mimi nikipanda kitanda, yaliyopita mchana, aliyenikosea na msamehe na silali naye, yankwisha yankwisha. Sio ule msamaha wa Kikikuyu. Mimi nakaa bara miaka mingi, huko msamaha kule, lakini special. Kusamehe tutasamehe, lakini hatuwezi kusahau. Wa antafu wa tasfahu, musamehe na mufute yasiweko tena. Mimi najua nayasema haya, lakini kwa watu wengine, shekhe nini atuambia? Ayajua nilionayo mimi huko. Umeambiwa ukiwa wataka kuwa mwanamke wa peponi usilaze vita. Kuambiwa usilaze vita ni kwamba vyaweza kutokea. Mwanadamu ni dhaifu, mwanadamu ana yake, mwanadamu ana hasira, mwanadamu ana, na hiyo hasira ikianza waambiwa la taghdab. Ikiwa unsimama kaa, ikiwa unkaa lala, pumzika tena vizuri. Kwa hivi hizo ndizo tabia, huwezi kuzipata hizo. Wataka kuiweka ndoa katika magazine, hakuna hiyo, hakuna hiyo. Maadamu ni hino, hata Kiswahili, Waswahili wana mchango wao, sijui kufanyaje kufanyaje, kuramba ukwaju, sijui kufanyaje, tone kwa tone.
Mengine ninayasahau, sina wa kusema naye kule. Mimi kuoa pia nimeoa bara, kwa hivi tone kwa tone kurambo kwajo. Mbona mtaki kuyasema na maneno yenu haya eh? Twende mbele. Kwa hivi tuna majina karibu 30 hapa, lakini darasa yangu ya leo yaanza hapa. Hapa inapoanza, ikiwa itakuwa imeafikiwa kwisha, itakuwa imekwisha. Ikiwa haikwisha, namueleza ustadh anipe nafasi nyingine katika mwaka huu, naweza kuja tukaichecheza checheza, kwa sababu ndoa si jambo la kufanywa likesha hivi. Si swala kama tutaswali tupige salamu tuondoke. Ndoa ni maisha itakayojaliwa 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 yaweza kukaa. Hatuwezi kuwa mazungumzo yake ya saa moja. Ni mambo kadha wa kadha ambayo yatakiwa kupatikana. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, mastafada almu'minu ba'da taqwallahi azza wa jalla, hadithi ya Imamu Ibn Majah, hajapata mwanamume muumini yoyote katika vilioko duniani baada ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khairan lahu min zawjatin salihah, kuwa amepata mke mwema. Ni wewe sasa kujishauri na kujiuliza mwenyewe, je, ndiye mimi mke mwema kwa mume wangu? Niliyasema pahali haya nikaambiwa, wewe wataka wake wema tu, hao waume wema wa wapi? Mtume alisema si wasia mdogo, si wasia mfupi, ukitakagia mambo haya, idha atakum man tardhauna khuluquhu wa dinahu, ikiwa umeposwa na anayeridhisha tabia yake ya Kiislamu na tabia yake ya kitabia za kheri, huyo ndiye afunguliwaye mlango akapishwa. Tenda vizuri. Lakini ikiwa tutachagua vyombo, watu huwazima hata kofia ikiwa yuenda posa, kwa sababu yule bibi yuwaswali swali, tukaenda na kofia ikawa kutakuwa kuna mvutio kidogo. Ni kweli si kweli? Na niliambiwa Nairobi siku moja nishiriki kwenda kumposea kijana. Sheikh bwana, tumekuja vizuri, tumekupata alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akujazie kheri, na tunajua utatufanyia. Tuna huyu mtoto wetu, yule kijana yuko. Huyu kijana tumempatia jiko, lakini tunataka mtu kwenda kusaidia kusema kule. Mnachaguliwa kwenda kusema nini mimi? Sheikh, unajua ndiye mtu mzima wetu, nikapapambwa sifa kutoka juu mpaka mimi mwenyewe nikajiogopa. Hizi pia ninazo. Haya, twende. Basi ikiwa mimi ndiye niliyemposea huyu, nipeni dakika 10 nizungumze na huyu kijana, mimi na yeye. Nipeni nizungumze naye. Tuko ndani ya msikiti, nikijivuta kidogo wakanifuata wale, wakawa kama watulinda. Kijana, mimi nitakuposea, tutakwenda pamoja. Kuna maswali naweza kuulizwa, mimi siyajui, nieleza wewe. Nikiulizwa nijue namna kukutetea. Kijana, wafanya kazi wewe? Akaruka mjomba wake huku nyuma. Sheikh, waweza kufanya kazi? Kijana huyu sisi hatujaamka, yeye ashaamka na masahafu yake.
Asome mpaka kuadhiniwe, enda zake msikitini na msahafu wake, asome Qur'ani mpaka kusaliwe kumalizike, ashike msahafu wake mpaka dhuhuri asoma Qur'ani. Nikamwambia huyu siwezi kwenda kumposea huyo bibi ambaye yuenda muoa atakula msahafu. La, kijana mzuri sana Sheikh, yeye kutwa akitia guu lake msikitini ni kubadilisha udhu tu, huu mpaka magharibi, hafai. Mtume Muhammad alimuuliza kijana, kijana anasikia mimi wewe wasali sana. Akamwambia ndiyo ya Rasulullah, mimi usiku wote nasali. Kijana, mimi nasikia wewe wafunga sana. Akamwambia naam, tabia yangu Rasulullah, saumu hainipiti, lakini napata habari pia kuwa umeoa. Naam, nimeoa. Akamwambia punguza, punguza saumu, punguza tahajjud. Mwili unaosali tahajjud ni huu huu, lakini wali ahlika alaika haqqun, na mkeo ataka mwili huu huu. Tena vizuri, huona watu ni tabia nzuri sana ile. Mwanamume kitandani ana msahafu wa Maka, na kwa sababu ni jioni ana ule mpana wa harufu kubwa, ili akisoma asisimame pahali, na tasbihi zake hapo hapo, na mto pia umeandikwa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Unajua kwa nini wageni wako hawafurahii kukaa kwako? Unapata aibu wakati rafiki zako wakiwa kwako. Nyumba yako ina muonekano wa kizamani na isiyopendeza. Usiruhusu mapazia ya zamani, sofa zilizochakaa au meza zisizoendana na matamanio yako ziendelee kuharibu muonekano wa nyumba yako. Maya Curtain tuna suluhisho. Tunakuletea mapazia ya kisasa, vitambaa vya masofa vya kipekee na vitambaa vya meza vya kuvutia. Vyote vinapatikana kwa bei ya jumla na rejareja. Vitambaa vina muonekano wa kisasa na wa kifahari, ubora unaodumu kwa muda mrefu, rangi na mitindo mbalimbali ya kuvutia. Uzuri sasa, bei zetu ni nafuu mno, na kwa wiki hii tu tunakupa punguzo la 10%. Pamoja na hilo, utapata ushauri wa bure wa vitambaa gani utumie kutokana na mahitaji yako. Tembelea duka letu lililopo Msimbazi B, jirani na msikiti wa Idrisa, mtaa wa Likoma na Tandamti, au piga simu namba 0777288220 kwa maelezo zaidi. Maya Curtain, tunapendezesha nyumba yako.
Hapana, hatuna habari, hatuna mume huyo Kiislamu. Mtume awaambia wale jamaa waliosema hatuowi sisi, sisi tutakuwa wacha Mungu tu, hatutaki wanawake, hatutaki. Mtume hakungoja waje msikitini, aliwaendea majumbani. Mimi ndiye mtume wenu, mimi ndiye mcha Mungu kushinda nyinyi. Mimi naoa, nalala, naswali, naingilia wake zangu, na hivi. Hii habari mpya mlioileta, hatuna tabia hii Kiislamu. Basi na mengine mengi yaliyosemwa na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivi katika fakhri ya watoto wa kike wajue kwamba wao mwenye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Imam Muslim ametangaza ad-dunya mata'un, dunia ni vyombo na anasa nyingi, wa khairu mataiha almar'atu saliha, bora ya vyombo vya dunia ni mwanamke aliye qualify na wema, si mwanamke mzuri. Mwanamke mzuri ni hidaya mbali, ikiwa litapatikana la wema na uzuri, ahlan wa sahlan. Yakikosekana yote mawili, kheri mwema kuliko mzuri. Nimezungumza mimi katika darasa mbalimbali. Wewe kuwa waolewa, qualification ulionao ni uzuri tu, umpata hasara. Uzuri tu ndilo ulokwenda nalo nyumbani kwako ni hasara, kwa sababu ndoa ni chombo ambacho chatakiwa kudumu. Wewe umepangana na nani kwamba utakuwa mzuri siku zote? Waman nu'ammiruhu nunakisuhu fil khalq, tukikupa umri mrefu tutakubadilisha. Kilichokuwa kinsimama kitapeteka, kilichokuwa flati kitangiangia.
Ndivyo? Naam. Sasa tusende mbali wala usije katika umri mkubwa. Pata mimba mapema na uzuri wako mashallah, mashallah, mashallah. Katika uzuri huu umepata mimba mapema, umbo lako lilikuwa ni hilo liitwalo, napenda kuyakariri maneno yako kwa sababu ndio maradhi yaliyoko mitaani. Umbo lako lilikuwa ni Coca-Cola. Ndio. Ukishakuwa na mimba ya mwenzetu mwezi wa 7, Coca-Cola wapi? Yapatikana? Ikenda mwezi wa 9, hatujui wenda au waja. Sasa ikiwa wewe una hakika kwamba mumeo alikuoa kwa sababu ya uzuri na bado ule mtambo wa Mwenyezi Mungu haujasimama, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, bado kazi yaendelea, wengine wazaliwa. Sasa visi mzuri tena, afanyeje? Na mimba zina ushari wake, zinakuleta vidudu usoni, ule uso mzuri kuna kuleta vidudu, kuna kuleta kupanuka au kukonda, kuna kuleta wewe ulikuwa ni mlaji halua, sasa wewe ulikuwa ni mlaji na mumeo akifurahi kula nawe, ukitiacho bwa mpaka imfikia sasa, bwana wewe naona utakwenda za kwa madha, manake tapishi kila pahali bwana, mna bwana, kwani si mwanaye huyu? Hata kama mwanangu basi mikono nakwambia utapike bwana. Unayo button ya kuzuia kutapika? Kwa hivi Mtume asema mambo mane huweza kuolewa nayo mtoto wa kike: uzuri wake, mali yake, cheo chake, nasaba yake au dini yake. Fadhfar bidhati din, mshike mwenye dini. Msomaji wetu mashuhuri sana ulimwenguni, Sheikh Al-Manshawi asema kwa nini Mungu kuchagua dini? Kwa nini Mtume kuweka dini kwa mwenye kuchaguliwa huku na huku? Huku idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu, akija ambaye aridhisha dini yake na tabia yake. Na huku amesema fadhfar bidhati din. Kwa nini kukutanishwa dini kwa dini? Sheikh Muhammad Siddiq Al-Manshawi amefasiri hii katika kitabu chake Fannu Taamul Baina Zawjain, utaratibu wa kuamiliana baina ya mke na mume. Asema Mtume amechagua dini, ndicho kinachobakia, vilivyobakia vyote vitakwenda. Dini ndiyo inayotarajiwa kubakia. Mali yaweza kwenda, cheo chaweza kwenda. Siku hizi magavana wetu wa gavana asubuhi haijafika alasiri washabwabwa makofi yashatolewa. Si gavana tena. Aliyekuwa mbunge si mbunge tena, aliyekuwa waziri si waziri tena, cheo chenda, mwenye mali watu wafilisika, aliyekuwa milionea sasa hivi hali si vile. Ni kweli au si kweli? Ila dini ndio itobakia huku na huku, ndicho kiekacho mke na mume, kwa sababu dini itatiwa tabia zitakazo Mwenyezi Mungu. Waashiruhunna bil ma'ruf, ikiwa watakakaa na mtoto wa kike kaa naye kwa kheri zote, maarufu kwa maana shamil, raha, furaha, kheri njema zote anazostahiki kufanyiwa. Tena usimgoje yeye kuanza yale maneno yaliyokuwa yazunguka yakisema ladies first, ladies first. Ni maneno ya Kiislamu yale, si ya Kizungu. Mumechukua dini mumewapa.
Walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, wafanyiwe wanawake kwanza yale ambayo wao watakawafanye katika mema. Wa kwanza ni waume. Wa kwanza kina nani? Ni waume. Hii ndiyo habari iliyoko katika sharia. Hizo ni adhana. Baada. Sasa kuna mambo kadha yamekuja hapa katika tabia zifaazo kuwa na wanandoa. Wanandoa wazunguka, wenda warudhi, wa hivi wa hivi wa hivi, lakini washauri wa ndoa za Kiislamu, mashekhe walioweza kuandika wakatoa kalamu zao kutupangia mambo kadha wa kadha, wamekuja na mambo kadha ambayo ni tabia ya mwanandoa. Tabia za mwanandoa, haswa mwanamke, yatakiwa ajiulize maswali 100. Kuna tabia 100 mwanamke aliyeolewa atakiwa afuatane nazo. Badala ya kuweka simu hapa, weka hizi tabia hapa. Twende tukirudi nazo, twende tukijifundisha, twende tukizipakata tabia hizi. Hii ndiyo habari ambayo nataka kuieleza. Naam, tuko bado na utaratibu wa kusikiliza au tumechoka kidogo? Mikutano yetu imekuwa dhiki sana kukutana kila wakati. Kwa hivi tukiweza kukutana, tuweze kujaribu kuchukua wakati unaofaa kuweza kupata yanayotufaa. Tuambiwa kwamba azaujatu sadiqa, mwanamke aliyemkweli. Kuna wanawake katika ndoa sampuli kadha wa kadha. Tuna wanawake wamo tu katika ndoa, watu wamo na yeye yumo, lakini kuna mwanamke aliyemkweli katika ndoa yake. Azaujatu sadiqa fi hubbiha, mwanamke aliyemkweli katika ndoa yake na katika mapenzi ampendayo mumewe. Tastatiu an tahtafidha bizawjiha, ndiye anayeweza kudhibiti mumewe. Tuenda vizuri? Tumesikizana vizuri? Naam. Mwanamke ambaye ni muolewa, Dr. Sheikh Mustafa Asibai, kitu kama hivyo, ana habari yasema katika hii dunia ukae ukijua watu si malaika. Mwanadamu ni tabia za mwanadamu ni mwanadamu, kuna tabia zake. Kullu ibn adama khata, kila mwanadamu ana makosa yake. Kuna makosa ya tabia, kuna makosa ya ujinga, kuna makosa ya kupuza, kuna makosa ya namna tofauti tofauti. Kwa hivi kwanza, mwanamke aliyeolewa, nyumba aliyokwenda olewa, awe na habari hii: azawjatu yajibu an tataqadha anil akhta'i as-saghira allati yartakibuha zawjuha. Kwanza ujitayarishe na kudharau dharau vijikosa vipuzi vipuzi na vidogo vidogo ambavyo anavifanya mumewe. Wala yujadu zawjun la yakhti au ya'thim, hakuna mume yoyote katika dunia hii ambaye hana makosa na ambaye hana Ya kufanya fanya, lakini kwa busara, sikunyamaza tu. Mimi bendera tu naangalia upepo. Hapana cha bendera kuangalia upepo. Angalia kutoka juu huko, ngazi mbalimbali mbali za wanaume waliorakibishwa na wake zao. Wanawake wa kisahaba walipata tabu sana, kwa sababu ilikuwa wakati ule twangia katika Uislamu kutoka katika jahilia mbalimbali, dhiki, ubwana, ubora, upumbavu, ubinafsi na mambo mbalimbali. Lakini kwa muda mdogo tu, ilitokea ikawa sasa wanawake katafute wanawake nendeni Madina. Kuna hadithi maarufu sana lakini hamuipelelezi mambo. Innamal a'malu bi wa innama likulli imri'in ma. Tena vizuri, man kanat hijratuhu
Ila Allah wa rasul.
ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, ambaye kuhama kwake kutoka atoka hapo amekwenda Madina kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu, kuiunga mkono dini ya Mwenyezi Mungu na kumuunga mkono Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atalipwa kumuunga mkono kwake Mungu na kumuunga mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha, bwana wewe siku hizi silimu ukae Madina, fungua tu kiosk, wanjatile iko hakuna shekh, wamejaa waja kila kwanza kutoka Maka. Maka haina watu tena bwana, wote ndio sisi. Kuna watu walihama kule waende wakafanya fursa za biashara, kwa sababu sasa Madina imejaa watu. Sasa Madina kama Mtume alivyo, mashekhe wengi hawasemi habari hii, kama Mtume alivyopima msikiti akasimama kujenga msikiti kwa mabega yake na mkono wake, alipima na soko, alipima na soko, akaitia mwenyewe alama, akawapa masahaba vipande mbalimbali vya kazini. Sasa likatokea kwamba baadhi ya watu walikwenda, ndio waweza kuwa walikwenda kufanya biashara, swala za jamaa, hutuba zilizokuweko, hudhuri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawavuta kwenda katika kheri nyingi na kuja katika ikhlas. Lakini kuna jambo moja, man kanat hijratuhu ila
Man kana hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yankihuha.
au imra'atin yankihuha, lililompeleka Madina. Bwana, sasa Muhammad amewafundisha wanawake nidhamu, mambo ya tone kwa tone hakuna tena bwana. Wanawake watiifu, wanawake wa huruma, wanawake, angalia fulani amesilimisha mkewe, angalia fulani amesilimisha mumewe. Ni habari kubwa sana. Masahaba wakubwa wakubwa wamesilimishwa na wake zao. Masahaba waliokuwa watu wamekata tamaa. Umar bin al-Khattab, watu walikuwa wankata tamaa, miguvu aliyokuwa nayo, jeuri alizokuwa nazo, alivyokuwa akiuchukia Uislamu, akikupiga kofi huhawi tena. Amesimilishwa na nani Umar? Wanafunzi, Umar bin al-Khattab ansilimishwa na nani? Na Mtume, na Abu Bakar, na nani? Kisichana Sheikh dadake mdogo. Ukali wote huko kwenda huko kwa huyo Fatma binti al-Khattab, amekwenda kwa shari, yuenda mpiga kwa sababu Fatma na mumewe wamesilimu. Kwa nini wamesilimu? Sijatoa amri. Akenda yeye enda silimisha, enda watoa watu katika Uislamu, akaingizwa yeye katika Uislamu. Ikrama bin Abi Jahal, mtoto wa Abu Jahal, ambaye akifa babake Alisimama kidete kwamba yeye ndiye atakayekuwa kama babake katika uadui wa Uislamu. Na mkewe binti ami yake Ummu Jamil au Ummu Hakim amwambia huna pa kwenda, ashatoka ashakimbia, angoja jahazi enda Yemen, angie atapotea, hawezi tena kukaa Maka. Mkewe akamfuata, ambia huna utakapokwenda wewe, huna. Wewe silimu bwana. Mimi sasa silimu. Muhammad alomfanyia mimi ufanye, kwa sababu nyaraka za kuwa yeye auawe popote atakapopatikana zilikuwa zishatoka. Akamfuata, akaenda akamsilimisha, akaenda kwa Mtume akamwombea amani. Mimi nitakuletea huyu, ha? Nitakuletea ya Rasulullah, umeandika kwamba huyu auawe, nipa mimi karatasi ya amani, mimi nitakuletea huyu. Hakwenda wala hakwenda kumvalia Yasmini wala hakwenda kujitia perfume za kukopa. Ajua mwenyewe aliofanya, lakini alikuja naye. Mtume Muhammad yasema, yategemea nafasi hii mumeitupa wenyewe, lakini katika aliyoyasema Mtume Muhammad kwa wanawake asema, ma lam ara au ma raaitu min naqisati
ناقصات العقل.
aqlin wa dinin. Matini imeniponyoka kidogo, shughuli nyingi. Sijaona mimi kwa hawa wanawake muwaitao hawana akili na upungufu wa dini wanavyoweza kumbabaisha mume mwenye ari na kila kitu kama mmoja wenu. Hakusema wanawake kabila fulani ndio wenye hiyo, kama mmoja wenu yoyote yule. Jamaa mmoja anaambia kulitoka meja, bwana mkubwa sana katika cheo cha kijeshi, akaenda zake nyumbani, akifika nshikiwa briefcase huku, kwanza ana bunduki hapa na askari wanaomfuata kumlinda karibu wanne, na huyu amemshikia briefcase, huyu amemshikia kifimbo, huyu amemshikia nini. Akifika vidarajani pale kuna kijisichana chembamba kinasimama kilo 60 apata kwa tabu. Bali afande, nini? Afande, afande nini? Saa ngapi tumegana saa ngapi? Haya, kazi za shughuli za serikali. Twende. Poleni vijana, mama yenu amekasirika kidogo. Kawa hivyo. Na nijipande la miaka ya utotoni hapa miji hii yetu, wanawake na pawa zao yategemea zitumia kwa nini, ya kwenda kukesha mpaka umwe na mbu wote wa mtaani, kuangalia ngoma ambayo hukualikwa, ndio pawa hiyo. Hapa hapa alitoka, ni kisa cha humu humu. Sasa kimekuja. Kulikuwa na mpira mkali sana hapa kwetu zamani, utoto wetu sisi, kulikuwa na timu kali sana hapa, siku za kina Liverpool, siku za kina Faisal, siku za. Kukawa na match ambayo ilikuwa ni ya kikombe kikali sana. Sasa watu wenyewe maskani wakagana, bwana kesho boli bwana, kesho ikiwa tumechelewa saa 8 tuko stadium. Sawa? Sawa. Sawa. Lakini mmoja wao wale watu akaa karibu na stadium. Kwa hivyo sisi tutaokotana okotana huku, wakuze wawapi wawapi wawapi, tukupitie wewe mwisho. Jamaa wakafanya hivyo. Katika saa 7:30 baada ya salati dhuhur wakampitia. Kifika mlango wazi, hey! Akaitikia. Hey, time bwana, watuchelewesha bwana kule, hatutaki kukosa, hatutaki viti vya nyuma bwana.
Ndio niko tayari. Mke wake alikuwa yuko bafu yuaoga. Sorry. Alikuwa yuko bafu yuafua. Ile haya majumba yetu yalivyo, ukisimama hapa mpaka kule. Akajitokeza. Wasemaje? Jamaa wankuja nichukua twenda boli, boli, boli. We huishi boli? Nilikuwa nagana jamaa, unajua leo final ya wewe na nani? Rudi kalale. Sasa awajibu jamaa kwa dirishani, muyasikia wenyewe basi jamaa. Pande la mtu shekhe, pande la mtu. Mkewe mwanamke mfupi kimwili hivi hivi, anshika kiuno tu, hakushika kisu wala hakutoka na mwiko, hakutoka na kisu, hakutoka na bunduki. Sasa shemegi ndio hakuna hendi huyu leo, hendi Jumapili zote, Jumamosi zote hapo makiniki boli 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 boli. Basi jamaa please, habari zitakazokuja mtakuja kunambia. Ambao utajua mwenyewe wewe. Hivyo watu wamefanya. Alikuwa na bunduki la bibi, alikuwa na kisu, alikuwa na panga, na akitokea nyoka jikoni atamwita yule, njoo kuna nyoka huko, lakini huendi mpirani. Hivyo ndivyo mambo yanavyokuwa kwa watoto wa kike. Na visa hivyo mvingi hatuna haja kuwafurisha kitwa tukawaletea vikatuletea tabu. Sasa tunaanza sifa zetu 100. Ya kwanza, ya man turidina baitan saidan, ewe mwanamke ambaye wataka nyumba ya utulivu, wataka nyumba ya kheri, ajibi binaam, kweli kama wewe ni mkweli, ajibi binaam, itikia yes, an hadhihi alasilati almia, katika maswali haya 100. Sina matatizo, mtanambia wenyewe. Mimi ninapewa open time na Sheikh. Mkijiona munchoka, tuendelee, ni nyinyi. Habari hii zaweza kusemwa 3, zaweza kusemwa 13, lakini naeka ahadi Mwenyezi Mungu akiniwezesha darasa hii mpaka tuzimalize. Twenda vizuri. Now, hal anti li zawjika fil hanani alayhi ka ummihi? Ni kweli wewe kwa kumpenda mumeo na kwa kumsikitikia kama alivyosikitikiwa na mamake, mbona iwarudi kula kwa mamake? Wamsikitikia kweli kama anavyosikitikiwa na mamake? Kwa sababu wasia wa baadhi ya wanawake wa zamani waliopita katika tabi'in na kadhalika ni kwamba amwambia binti yake, mume wako kwa utaratibu wa mke na mume, mume wako ni kama mtoto wako firstborn, ataka himaya zote, atakiwa huruma yote, atakiwa. Ametoka mume kazini, leo bwana mimi nitakula nyumbani siku zote bwana, hapana hapana bwana, leo mimi nita nyumbani saa 7:30 za dhuhuri. Wallahi kazi leo ninasema sitaweza kustamili kipande cha sana, nipotele mbali nichelewe, lakini leo ninakuja kula nyumbani. Kuna chochote? Mimi sijapika hivi, mimi sijapika. Sasa nikupe nini? Nikupe sunflower? Mabuyu? Hakuna chakula hapa nyumbani, kila kitu. Mimi leo nilikuwa sijisikii kusema kweli. Mimi nilikuwa naona ukija hivi tutakuwa naangalia mkate wa sinia. Akatoka akazungusha gari akaenda kwa mamake akaenda kala mchana. Wafanyiwa waume wafanyiwe hivyo. Sasa umempa wewe kwamba hapa sipo. Wa alaikum salam.
Shukran. Umempa wewe habari kwamba hapa sipo. Wanawake waliohusiwa na wazazi wao katika maisha ya ndoa, mambo matatu chunga sana. Pua ya mumeo isinuse kisichostahiki kwako. Tumbo la mumeo lisikose chakula cha mkono wako. Ukimnyima hapa, ukimzoezesha kula kwa madha na kwa majirani. Kwa madha kuna wasichana wasichana watembea tembea, wankuja kumwamkua madha chakula hiki. Hata mimi leo sikupika, watoto wangu maskini wankuja nitembelea, wanshinda hapa. In fact hiki wampika wao, ndio wanipikia hapa nyumbani. Je, umwambie mumeo nenda wapi? Tunaenda vizuri. Kwa hivi mambo haya yatakiwa uangalizi mkali sana. Ni Ali bin Abi Talib aliyetoa habari ya kwamba mwanamke mzuri ni wa harufu nzuri, mwanamke mzuri ni wa chakula kizuri. Nimeulizwa si mara moja, si mara mbili, si mara kumi, Sheikh, huku kumpikia mume ni wajibu? Si wajibu, mwache ende akale kwao. Mwache akipita kwa madha akila. Mamake ahisi kwamba wewe humpikii. Nini litatokea? Nini litatokea? Mwanangu, sikwambii umwate mkeo, lakini ikiwa jiko sunflower unakonda mwanangu, nakuona mimi tangu nakuona mimi wendi hivi wenda hivi tu. Ni katika visa vya kukosa tabia ya mke nyumbani. Mwanamke nyumbani.
Kama maswali
Nimekumbushwa kwamba dhuhuri yaingia. Namwambia ustadhi anipe mawili tu ya baada ya hapa. Naam. Inshallah basi tutajaribu. Tutajaribu inshallah. Hal anti fi ta'atihi, ni kweli, ni habari ya kweli namna ya wewe, namna unavyomtii mumeo, ka ibnatihi tamaman, kama binti yake. Nakuhusia mimi umsikize babako, wajua radhi yako kwa babako. Wewe je, wasukumwa watoto tu kuwatumikia baba zao, lakini kweli waulizwa unavyomtumikia wewe kama ambavyo atumwa binti yake kumtumikia? Tuna waume wakiwa na majeraha, wakiharibikiwa na tabia ya maradhi, wauguzwa kwao. Hiliguu hivi lilivyo, aliwezaye ni madha, na wewe ukaunga mkono, manake kwanza hii harufu hatuli iko hakuna. Mume huyu aliambiwa na Mungu kwamba utulivu wake ni wewe. Tabia ya utulivu umeitupa. Kuna mume hivi wakati huu ni hii miezi mitatu iliyopita ampata nafuu kidogo, amekwenda India amerudi, lakini aliyekuwa akimuosha mwili mzima ni maid, mwili mzima. Lakini ukimuosha umemfunika leso, mfunike leso, manake aosha maiti. Na mkewe yuko nyumbani, lakini yuko busy sana, ana kiduka upande wa huku. Sasa naye maid mashallah, mude wangu anisikiza sana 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 sana. Ndio huyo anti lete tauli, anti mpelekee baba sabuni, anti mpelekee maji, ndoo ya maji wapi shakanza moshi ya shakuwa ya moto, mpelekee, mpelekee, mpelekee. Kumbakia nini? Ni hii miezi mitatu iliyopita Bwana mwenyewe amekwenda India, alhamdulillah amerudi. Ilikuwa ni mambo ya maguu na vitu kadha wa kadha vimekuwa sawa, lakini aliyekuwa akimuosha ni maid, msichana si zaidi ya miaka 27 au 8, na mkewe yuhai, aridhika kwa hilo. Tuenda vizuri. Kuna bwana juzi juzi, ni vita hivyo tumpambana navyo, sijaviweza mpaka sasa. Mke alitaka ruhusa kwenda zake kwao sehemu za ni Rift Valley huko na nini, akamwambia nenda, nenda tu, nenda tu weekend nenda. Hapana, nenda angalia watu wako, utakwendaje weekend urudi? Mke siku ngapi sasa? Mwambia kaa hata mwezi. Na wewe hapa si ushamfundisha kila kitu, mimi nina tabu gani hapa? Wewe hupiki, hufui, huoshi, huni hino, si unamfundisha huyu kila kitu? Wewe nenda. Ah, utanambia leo, utanambia nini? Sasa nikwambie nini? Na wewe unataka kwenda. Na huko uendako mashallah kama umra, wenda mangalia mamako. Nenda kamangalie, kakae mwezi mmoja, amwambia tena usije mpaka nikupigie simu. Kwa nini? Pengine nitakuwa siko hata mimi. Kwa sababu tabia fulani zikiachwa, tabia za kheri zikiachwa, zinajenga mbovu automatic inaingia. Zuyina linnasi hubu shahawat, wanaume hawajiwezi. Mwanamume from day one ni mtoto wa mama. Mamake hata vyote vile alivyokuwa akivitumia vinabadilishwa majina tu. Yalikuwa ni matiti ya mama kwa kumpa maziwa. Anahama katika matiti ya mama, anakuwa na matiti ya nani? Ya mkewe. Jambo la siri. Kuntajwa tanguka nyumba na vitu kadha wa kadha. Mmoja atuambie, hata ukiteta na mumeo, imetokea kwamba umeteta naye, rudi zungumza naye kwa sauti yako ya kike, usizungumze, usiazime sauti. Na Mwenyezi Mungu kutoka day one amemuumba mume na sauti nene. Umeumbwa wewe hata sauti yako iwe nyororo kama mwili wako. Hupati hikma nini? Hata ikiwa imekubidi kujibu neno, wengine hujitutumua kidogo, useme nitakupiga, mimi nitakupiga. Mtume ni laana kujifanya mwanamke, kujifanya mwanamume ni laana, si madhambi ya kawaida. Amekupandisha, amekupa hasira, wewe ni mwanadamu, zimekupanda. Kuzungumza kwako pia, zungumza kwa sauti yako uliopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa nini Mwenyezi Mungu aiweke sauti ya mwanamke kuwa nyororo, ya mwanamume kuwa ya kisimba simba? Vitu kama hivyo. Jambo la nne, jambo la tatu, je, unamsaidia mume wako katika dawa kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu? Wataqifina ma'ahu wa khalfahu, unapigania anaposhughulika kwa mambo ya dawa, anaposhughulika kwa mambo ya mikakati ya kupeleka Uislamu mbele, uko nyuma yake au we mbendera wafuata upepo? Nabii Muhammad ameshtakiwa na mume. Siku hizi nasikia jina hili limekuwa maarufu sana, watoto wengi wa kike wanazaliwa Rumaisa, Rumaisa. Liko hakuna, limeenea, halikuweko jina hili, lataka kupanda, hamumjui Rumaisa. Huyu ni mwanamke na tumbo ya mimba katika vita vya Hunain, si vita vya maneno, vita vilivyokuwa vikali sana.
Mwanamke amekuja kwa Mtume, ya Rasulullah, mkataze Ummu Sulaimu yuenda safu za mbele sana za waume, sijakauawa. Mwanamke anshika jisu kweli, kama muwaume mtu akaribie hapa, kama sitamtawanya shingo yake. Sasa wewe huna mambo ya shingo kutawanya shingo, lakini angalau na kiji girlfriend changu mwenyewe sasa hivi nyumbani, Shekhe, nimelahidhi siku tatu leo hujasoma wewe. Kama wewe hufai kutosoma, ni mtu kuna dawa nyingine za kualikwa, kuna za ghafla zatokea, kwa takasema, kwa takafanya hivi. Sheikh, sijaona ukisoma. Awafunzia watoto wake, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Babako yuingia garini, chukua kitabu kimoja mtilie. Hai, yuenda kazini, kitie garini tu, kiweke pale garini. Je, wamsaidie mumeo katika kumbo hizo za dawa au atajua mwenyewe shauri yake? Manake ikiwa dawa itafana, watoto wako wamepata Uislamu, ndio watoto watakaokutii, kwa sababu taa ya kutuiwa wewe kama mama si mazungumzo ya barabarani, ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kila akija Mungu, wabilwalidaini ihsana, kila Mungu akija baina wazazi wako wawili ufanye wema, mara utakuwa Mungu wamsikia Mungu amekwenda katika upande. Mamako alikuchukulia mimba kwa tabu kadha na kadha na kadha, alikunyonyesha mamako kwa kadha kadha na kadha. Utaona baba ameachwa, ameendewa mama. Daraja tatu mama amepewa. Lau aita wamesimama wawili pale, baba na mama, wakatoa sauti moja ya kukuita, muitikie mamako kwanza mara tatu. Iko hakuna? Ukiipa bidii dawa iendelee, itakwenda wafundisha wanayo na wajukuuzo na majirani zako, watoto wa wahisani wako, kuwa na Uislamu wa kuishi na wewe, si mambo ya habaa manthura. Nikimaliza ya mwisho kwa leo, kwa sababu ya wakati na kwa sababu ya wanyonge wetu ambao maskini wana dhiki za afya na kadhalika. Hal anti mubtasimatun lahu wa fi kulli dhurufi wal ahwal? Wewe ukaa ukafurahi ukacheka na mumeo katika hali zake zote, au ni ikiwa tu umeambiwa shopping yako itakuwa kesho kuja leo inshallah. Ala, alhamdulillah. Bataka chai angupe uji wa wifi sijui wafanya nini. Jino lako halionekani mpaka kutajwe neema ndani ya nyumba. Jamaa, maneno haya nasema kwa fahamu nzuri au nazua? Kuna watu hawacheki na waume zao, na akianza yeye kucheka, ufereko huo manini, una nini, mfanywaje huko? Ha? Mke wangu ninakuja na furaha. Furaha mvicheko uniletea, naleta ile nini. Sasa tucheke. Bismillah. Hivi. Kuna tabia 100 za mwanandoa. Katika wakati huu leo tumepata bahati ya kuzungumza na wasichana ambao bado hawajaolewa, ni haya haya. Katika wakati huu tumepata ambao wameshaolewa kwa muda mrefu, wa pengine si kwa dhana mbaya, lakini pengine kwa upungufu wa hili na lile wameyapuuza haya au kuyajua haya. Usiseme katika roho yako ya kwamba basi sasa ndaanza wapi mimi? Manake ukianza leo utachekesha. Ukianza leo, mume wangu maskini unshakula. Kuna nini leo? Kuna mgeni kwani umpika mapema? Mume wangu nakusikitikia leo. Ukianza pia anza taratibu. Ukianza anza taratibu mpaka Utapata hasa mke wangu kuna nini? Na kuona siku hizi umpishiwa mapema, na kuona siku hizi kutandika watandika mapema, fanya haswa kuna nini? Usikasirike. Usikasirike. Be hata wema ukifanyiwa pia umkali. Hakukuzoea kuwa wewe mwana mwema. Alilozoea yeye ni ikiwa yeye angia chumbani ampatikana na dharura za wakati ambao sio wa kawaida, atakalala, asimame kwanza, bedsheet safi ziondolewe, foronya safi ziondolewe, na nini tena? Najua katika kutandika tandika Kiswahili baada ya vyote kuna na kijileso huwekwa pale cha ishara ya mwezi muandamo, pengine kile nacho kiondolewe. Utakubadilisha, utakuniharibia mabedsheet yangu na masoksi hasa tapanda. Iko hakuna. Kuna mtu hajui bedsheet mpya ya nyumbani kwake? Haijui. Akikiona kitanda cha mtishi, basi mimi niko hapo chini nalala. Afadhali usiniharibie kitanda, mimi mudi ya kutandika tandika sasa sina tena. Iko hakuna. Iko hakuna. Mwana Aisha na Bibi Hafsa, no. Mwana Aisha na Sauda binti Zama alikuwa mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wamekaa nyumbani. Si nyumba zote, si wake wote kulikuwa na vita. Walikuwa wakikaa, wakiitana, wakapika pamoja, wakamzingira mume wao wote kwa mashauri, kwa fikra, kwa lolote lile. Ukiwenza haukuwa maafa wakati huo. Wakakaa wakamsikia Mtume nje. Nyumba ya Mtume ilikuwa karibu na msikitini. Ametokea kwa wakati ambao hawakumtarajia, lakini wakamsikia sauti. Sauda, inuka tukajitie maji kabla hajatukuta huyu katika hali hii. Nani afanyaye? Kwa mumeo yuwaja likakubabaisha kwamba haraka kabla hajashika kizingiti ushatoka bathroom. Who cares? Ha? Utatoka pale na dera lile ambalo rangi yake ya asili wewe huikumbuki tena. Hili dera lilikuwa jekundu, lilikuwa brown, hulikumbuki tena. Mwana Aisha mke wa Mtume, mtoto wa Abubakar Siddiq, aona katika tabia njema ya kutengeza ndoa yake, asinikute Mtume sijaoga. Engetupata tushaoga, lakini kwa wakati tumemsikia ghafla. Na iko ya Rasulullah, afwan, hatukuwahi kujinino kwa sababu leo umekuja ghafla, hawakulingoja hilo. Nani asikiae mumewe ampaki baskili? Si wote wenye magari, lakini yuwapaki baskili yake hiyo, akakimbia akenda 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 akenda, atamkuta vile vile. Niliwaambia na napenda kulisema, nasema maneno yangu ya mwisho katika darasa ya leo. Napenda kulikumbusha neno hili ya kwamba wanawake wana nguo tatu wanavaa. Wanawake wote duniani nguo zao ni tatu, isipokuwa wale ambao wengine wamebarikiwa wamepanda zaidi. Tusikizana vizuri? Nguo ya kwanza iko sandukuni, haitoki wala hakuna wa kuitoa. Ni in case kumetokea harusi ambayo sitaiweza kuwa na nguo mpya, hii yaweza kunistiri hii. Iko nguo hiyo hakuna nyumbani? Ha? Iko. Haya. Tuna nguo ya pili. Sisi makoti masuruale, makoti masuruale kanzu, makoti masuruale kanzu. Sawa? Lakini kuna nguo ya pili ya wanawake hawavai. Kuvaa kwake ni ikiwa yuenda shughuli ndogo ndogo za kawaida. Enda hospitali, enda mwangalia mtu, yuenda mkutanoni, kuna mkutano wa madrasa, kuna mkutano wa skuli, kuna shopping. Hiyo kidogo yaitwa.
Nguo namba 2. Sawa? Iko hakuna nguo hiyo? Iko. Kuna nguo namba 3. Nguo namba 3 ni lile dera la kushindia nyumbani. Ndilo la jikoni, ndilo la kufagilia, ndilo la uani, ndilo la kufulia, ndilo la kila shughuli za kawaida. Sasa tusemeni kweli, tuko katika jumba la kheri hili. Tusemeni kweli, waume zenu katika nguo tatu hizi aghlabu ya taimu zao wawakuta nyinyi katika nguo gani? Mumewapa mori waume wakuwa lazima wabakie nje zaidi kuliko, kwa sababu wanawake nje wamejipamba, wamevaa vizuri, nyele zao zimechomwa, zimekangwa, zimefanywaje, zivazi nje. Lakini mimi nikienda nyumbani saa hizi, angalia mtoto alivyovaa, angalia sekretari wetu alivyovaa, angalia sekretari wa manager alivyovaa, angalia mtoto wa bosi alivyovaa, angalia mke wa fulani alivyovaa, tuko nje. Sasa na wewe watamani aliyevaa. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, ukitembea uko barabarani ukapata kitu kikakukumbusha wajisikia, kimbia kwa mkeo upesi. Ukija nkuvalia dera lim katika katikati, huku wafutia nalo vikombe, huku wafutia nalo. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.